Mi nataka msee mwenye akuwe tu mtu serious, mwenye ako serious na maisha, akuwe mrefu na asikue mnono cause unaona mwili yangu pia. Then asikue Mkikuyu, Mkamba na Mkisii.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Christabel.
Christabel, umetoka wapi?
Ni Kitale.
Hapa Nairobi unakaa wapi?
Na Karuaka.
Uko na miaka ngapi?
Niko 26.
Uko na 26 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wasa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na a beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu, nikampin location akuje show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Christabel.
Unaitwa?
Christabel.
Unaitwa Christabel. Christabel, umetoka wapi?
Ni Kitale.
Wewe ni msee wa Kitale. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Na Karuaka.
Unakaa Ruaka. Ehe, uko na miaka ngapi?
Niko 26.
Uko na 26 years. Sasa fanya hivi Christabel, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Okay. Mi nilimuinbox juu niko single na natafuta mtu mwenye ako serious na maisha na nataka ndoa, si jokes.
Ehe, uko single unataka mtu. Umekuwa single maybe for how long?
Wacha niseme for 6 years juu tangu niachane na mtu wangu napatanananga na wale joka. Sijaipata mtu mwenye ako serious.
So umekuwa single 6 years. Hizi na hii 6 years hakuna, yani wenye unapatana nao ni majoka se wanaleta mchezo.
Eh.
Ehe, haya. Do you have maybe a kid?
Yeah.
Uko na mtoto, kijana, msichana?
Niko na watoto wawili, msichana na kijana.
Uko na watoto wawili. Haya, first born ako na miaka ngapi maybe na last born ako na miaka ngapi?
First born ako anaelekea 9 years. Second born ako na 6 years, ameanza 7 years.
Wameanza 7 years. Uko na hapa Nairobi ama wako ushago?
Wako ushago.
Wako nyumbani. Haya, do you still communicate na baby daddy ama wewe ndio unawashughulikianga maybe?
Ni mimi nawashughulikia, hata ali move on.
Alimove, alioa?
Eh.
Ehe. So wewe ndio unawashughulikianga kila kitu. Haya, hapa Nairobi unafanya nini?
Nafanya job ya hao kwa side ya Ruaka.
Unafanya kazi ya nyumba huko side za Ruaka. Sasa fanya hivi Christabel, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika, nini kesho ukipata mtu mwingine asirepeat the same same mistake.
Mi mtu mwenye nilikuwa na yeye ndasema nikaa tulikuwa watoto cause mi niliolewa nilikuwa na 16 years, jamaa alikuwa na 22. But sasa tukikaa na yeye hivyo kwa hao, alikuwa mtu mwenye ashughulikii familia, ni mi nilikuwa naangalia majukumu ya nyumba hivyo, then alikuwa mtu wa kunichapa sana.
Wow, ulioleka ukiwa 16?
Eh.
Kwani under 18, kwani huku ni wapi? Ai, umesema nyumbani ni wapi?
Kitale.
Hey, watu wa Kitale hawa 16 years. Kwani haya buda yako hakuleta shida hata?
Nilipata ball nikiwa home. Then madhe akaanza kuleta shida. Nikasema wacha niamue tu cause singeacha mtoto nirudi shule na maisha ya madhe ikuwa poa. Sasa nikasema wacha niende nijaribu ndoa, kumbe ndio niliharibu.
So tuseme ni ile umepata mimba ukiwa 16 years, wakakwambia penye umepata hii huko ndio uende.
Eh.
Na buda hakuleta shida maybe hata ile unajua kuna wale wazazi 16 years by then ni young age, ni below 18, na jamaa kama serikali ingefuata jamaa angekuwa angekula maharagwe ama namna gani?
Ni hivyo aleta shida but sasa mi niliamua tu tuende tukae na yeye.
Wewe ndio ulidecide. So after that ukapata mtoto mkaongeza mwingine, then hiyo mambo na kuchapana ndio ilikuja ukaamua kutoka.
Maisha ilikuwa ngumu sana, so singeendelea kukaa kwa hiyo ndoa. Eh.
Guys maze, unasikia venye Christabel anasema. Sasa nataka ufanye hivi Christabel, angalia hapo kwa kamera, uambie wasee unataka mtu anakaa aje.
Okay, mi nataka msee mwenye Akuwe mrefu na asikue mnono, cause unaona mwili yangu pia. Then asikue Mkikuyu, Mkamba na Mkisii.
So asikue Mkikuyu, Mkamba na Mkisii na asikue mnono.
Yeah, asikue mnono, akuwe mslim kiasi.
Haya, qualification zingine maybe?
Akuwe tu mtu serious, mwenye ako serious na maisha.
Guys maze, nasikia venye Christabel anasema kama uko hapo nje, uko single, unataka ni connect na yeye, una fit zile qualification amesema, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Christabel anaweza, ni connect na yeye. Nitam reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word? Ama hauna jambo kabisa?
Sina, sina.
Hauna jambo lolote. Guys maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama unaona Christabel ameweza, unataka ni connect naye, changamka. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.